That he deserves all the praises. Anastahili sifa, anastahili heshima. Shukuru Mungu, mwambie kwamba hakuna aliye kama wewe. Hallelujah, Jesus, we love you, Jesus. Unaweza Bwana, wewe ni Mungu, unastahili Jehova. Inua mikono yako juu tunapoenda kumwabudu Bwana. Inua mikono yako juu tunapoenda kumwabudu Bwana, tunapoenda kumwambia kwamba anaweza. Hallelujah. Unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi. Unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi, unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi. Baba, unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi. Watawala, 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 e Mwokozi, watawala, e Mwokozi. Wabariki, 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 e Mwokozi, wabariki, e Mwokozi, wabariki, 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 e Mwokozi, wabariki, e Mwokozi. Baba, wastahili, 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 e Mwokozi, wastahili, e Mwokozi. Baba, wainua, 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 e Mwokozi, wainua, e Mwokozi. Jehovah is your name. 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 Jehovah, Jehovah is your Elohim is your name. Elohim is your name. Elohim is your name. Elohim, Elohim is your name. Elohim, Elohim is your name. Sing Elohim, Elohim is your name. Elohim, Elohim is your name. Mighty warrior, mighty warrior, great in battle, Elohim is mighty, mighty warrior, mighty warrior, great in battle, Jehovah is mighty, mighty, mighty warrior, mighty warrior, great in battle, Jehovah is your mighty, mighty, mighty warrior, mighty warrior, great in battle, Jehovah
Come on, just go before the Lord, just go before the Lord. Shukuru Mungu. Tell him thank you, tell him that is worthy. Just go before the Lord. Tell him thank you, tell him that is worthy. Tell him that is faithful. Jehovah, we love you, Jesus. We give you all the glory, we give you all the honor. We love you, Jesus. We honor you, Jesus. Hakika hakuna Mungu kama wewe. Tunakuabudu Jehova, tunaliinua jina lako, tunalihimidi jina lako. Just go before the Lord, just go before the Lord. Tell him thank you. Shukuru Mungu wakati wa leo, shukuru Mungu asubuhi ya leo, mwambie ya kwamba hakuna aliye kama yeye. Thank you, Jehovah, we love you, Jesus. We give you the glory, we honor you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, Jehovah. We thank you, Jehovah, Mungu wa ajabu. Hallelujah, Jehovah. We love you, Jesus. Hallelujah, Jehovah. We love you, Jesus. We honor you, Jesus. None is like you, Jesus. We adore you, Jesus. We honor your name. We glorify your name, Jehovah. Thank you for the restoration of the church. Thank you for the restoration of the church, Jehovah. We are here to worship you. We are here to lift our hands up. We are here to say thank you. We are here for you, Jesus. We are here, Jehovah. We are here, Jehovah. We are here, Jehovah. Hallelujah, Jesus. We love you, Jesus. We bless your name, Jesus. We give you the glory. We give you the honor. Hallelujah. Ooh, ooh, waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe Wa wafalme, mwenye enzi na mbingu, tunakuinamia. Ewe Mungu wa miungu, umetukuka, muumbaji wa vyote kwenye ardhi na mbingu, tunakuinamia. Imba wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu Baba, wewe wa ajabu. Imba mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Imba Baba wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, Baba wa ajabu, wewe wa ajabu. Imba mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Imba mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu.
Kristo, tuinue mikono ya sifa mbele za Mungu, mwabudu Mungu. Andaa moyo wako sababu ya neno, karibisha neno, omba ya kwamba Mungu atazungumza na wewe siku ya leo. Ni siku njema Mungu ametupatia, tuwe ndani ya nyumba yake kusikia mapenzi yake. Omba ya kwamba Mungu atakutana na wewe katika kila eneo ya maisha, kwa sababu Mungu yu pamoja nasi siku ya leo. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu twaja mbele za uso wako. Tumependezwa na upendo wako kwetu, tumependezwa na vile Baba umetujali hata kutupa hii nafasi tena ndani ya nyumba yako. Tunasema asanti Baba. Tunapoendelea na ibada, Baba, sikia maombi yetu, kutana na kila hitaji la Wakristo siku ya leo. Walio wanyonge Baba watie nguvu, walio wagonjwa waponye Baba wa uzima, wanao mahitaji mbalimbali, kutana kila aina ya hitaji, sababu wewe ni Mungu. Na zaidi ya yote tunaomba sauti yako siku ya leo pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa rehema tunaomba na kushukuru. Amen, amen. Bwana asifiwe wa Kristo. Asante sana, tunaweza kaa. Asante sana praise team, let us appreciate them as they sit. Amen. Nawakaribisha tena katika ibada yetu leo. Majina zangu ni Reverend Peter Muchiri Mang'urio, kanisa la Kenya Assemblies of God Church Kware, mahali ambapo tunawapenda wote na tunashukuru Mungu sana ya kwamba leo tumepata nafasi ingine ya kukutana katika ushirika, na tunashukuru Mungu hata kwa uamuzi wa serikali. Tutaingia kwa neno la Mungu mara moja, na somo letu tutaiona kwenye kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 13. Tuna maeneo mengi tunaweza soma, lakini nitafanya quotation kwa zingine. Tufungue pamoja kitabu cha Kutoka ama kitabu cha Exodus sura ya 13. Tutasoma mstari wa 17 na 18. Nasoma kwa lugha ya Kiingereza. And it came to pass when Pharaoh had let the people go, that God led them not through the way of the land of the Philistines, although that was near. For God said, lest peradventure the people repent when they see war, and they return to Egypt. Verse number 18. But God led the people about through the way of the wilderness of the Red Sea. And the children of Israel went up harnessed out of the land of Egypt. Hilo ndilo somo letu siku ya leo. Nataka kuongea ama kichwa cha ujumbe wa leo ni sababu za kupitia kwa nyika, the purpose or purposes of wilderness. Wilderness ni wakati tunapitia hali gumu za maisha, hali ambazo hazipendezi. Inawezekana kuwa ni ugonjwa, inawezekana kuwa ni ufukara, kukosa pesa, inawezekana kuwa ni kuharibikiwa na kazi, jambo ambalo halileti furaha kwa maisha, inaweza kuwa ni janga. Na katika hii sehemu ambayo tumeisoma, nataka tuone sababu ambazo Mungu anakuwa nazo wakati anapitisha watu wake kwenye janga. Na tumesoma mstari wa 17 ambao unasema, na ningeomba uelewe vizuri, ya kwamba wakati Waisraeli walianza safari kutoka nchi ya Misri, Mungu angekuwa na njia ingine ambayo ilikuwa fupi na ilikuwa bila milima na ilikuwa bila changamoto, ambao wanasema ni kupitia nchi ya Wafilisti. Lakini Mungu akasema ya kwamba anaamua asiwapitishie hiyo, hata kama ingekuwa fupi sana, labda kufikia hatima yao. Lakini Mungu akaamua atawapitishia kwenye njia ambayo ni jangwa na pia kupitia ziwa la Shamu. Hiyo ndio tunasoma mstari wa 18 ya kwamba ingawa hiyo njia ingekuwa fupi, Mungu aliamua wapitie njia ambayo ni ndefu, ambayo ilikuwa na jangwa katikati yake na pia ilikuwa na ziwa la Shamu. Hapo tutaona. Na ni kwa sababu gani Mungu alifanya haya? Kwa sababu ndani ya hizi changamoto ambao hawa watu watakutana nazo, kuna mambo fulani Mungu alitaka kuwafundisha. Na kwa hivyo akifanya huo uamuzi, alitaka waelewe mambo fulani. Ningetaka msikilizaji wangu uelewe ya kwamba hali ambazo zinakuja kwa maisha za Mkristo, iwe ni magonjwa, iwe ni janga la aina fulani, ama iwe ni changamoto ambalo wewe hutarajii. Kitu ya kwanza naomba uelewe, hakuna hali ya maisha kama ile inakuja kwa Mkristo bila Mungu kujua. Bwana wetu asifiwe. Hali yoyote kama ile inakuja Mungu akijua. Ni Mungu alikuwa amewaahidia Waisraeli ya kwamba atawapatia nchi, na akaongea haya kupitia baba yao Ibrahimu, akaongea haya kupitia wale baba wengine wa zamani, akasema ya kwamba nitawapa nchi ambayo itakuwa ni nchi nzuri, ambayo itakuwa inamiminika maziwa na asali na hata nyama, matunda yote mazuri. Wakati ambao aliwaahidi haya, kuna kitu hakusema wakati ule. Hakusema lakini kama mtapata hiyo kama urithi wenu, kunazo changamoto fulani ambazo mtapitia.
Na kwa hivyo hapa, msikilizaji wangu, ningeomba uelewe ya kwamba kila hali gumu ambayo inakuja kwa maisha ya Mkristo si katika hali ya kustukia tu, na si katika hali ambayo Mungu haelewi. Mungu anakuwa anaelewa yale mambo ambayo yanakuja na anakuwa ameyaandaa. Na kwa hivyo ni vizuri kuelewa hata wakati Mungu aliwaambia Waisraeli, wakati wangu umefika wa kuwatoa nchi ya Misri, nchi ya utumwa, na niwapeleke kwenye nchi ya urithi. Mungu alikuwa anajua ya kwamba hapo mbele kidogo kunayo ziwa la Shamu. Wakitoka tu kwenye nchi ya Misri, hapo mbele kidogo Mungu alielewa, lakini Waisraeli hawakuelewa. Lakini Mungu alijua ya kwamba wakati mchache tu mtakutana na changamoto kubwa. Hebu tuone sababu ya kwanza ya kupitia kwa jangwa. Kwa nini Mungu anaamua kupitishia watu wake kwa milima ama kwa changamoto ama kwa janga? Kitu ya kwanza, it is to test their obedience to him, God, and their leader Moses. Mungu aliamua kuwajaribu Waisraeli kwa kuwapitishia katika nchi ambao iko na changamoto. Na kitu ya kwanza alikuwa anataka kujua nini? Alikuwa anataka aone, awajaribu hawa Waisraeli kama watamuamini hata wakati wa majanga, ama watamuachilia na wataona haya, huyu Mungu hafai. Na pia alitaka kujua kama wataweka uhakika wa uongozi ndani ya kiongozi ambao alikuwa amewachagulia ambaye anaitwa Musa. Na hiyo ikawa ni sababu ya kwanza. Kwa sababu gani Mungu akafanya haya? Alielewa ya kwamba wakati watafika kwenye nchi ya Kanani, mahali ambao ndiyo hatima yao, mahali ambao Mungu alikuwa amewahidia, Mungu alijua ya kwamba watahitaji kuwa na viongozi, lazima watakaa chini ya viongozi. Na kwa hivyo Mungu akaona nitatumia safari yao ya kupitia jangwani, nitaitumia kama fursa ya kuwajaribu kama wakifika nchi ambao na wapeleka, watakuwa wa kuwaelewa viongozi wao, watakuwa wa kuwaheshimu, watakuwa wa kuheshimu mauzia ambao watawapatia. Kwa hivyo, msikilizaji wangu, naomba uelewe ya kwamba sababu ya kwanza ya Mungu kupitisha Waisraeli kwenye nyika ambayo ilikuwa na changamoto mingi ni kwa sababu alitaka wamtegemee. Mungu alitaka aone kama watamtegemea yeye ama watatafuta miungu zingine, na pia kama watakuwa na imani na tumaini kwa kiongozi ambao amewachagulia ambaye anaitwa Musa. Tunaposoma kwenye sura ya 14, hiyo hiyo eneo ambao tumetoka Exodus, sura ya 14 na mstari wa 31, kuna jambo fulani pale nataka tulione vizuri sana. Baada ya kusoma hiyo historia kwenye sura ya 14 mstari wa kumalizia, Biblia inasema nini? Inasema mstari wa 31, and Israel saw that great work which the Lord did upon the Egyptians, and the people feared the Lord and believed the Lord and his servant Moses. Can somebody say amen? Hey, hapa kuna mtihani ambao Mungu aliwawekea, lakini wanaonekana mtihani huu wamepita, na inaonekana roho ya Mungu ikafurahia. Huu ni wakati ambao walifika kando ya ziwa la Shamu. Ziwa la Shamu lilikuwa kubwa, na kwa hivyo waliona hii ni changamoto. Na wakiwa pale wakatazama nyuma, wakaona Farasi wa Farao wanawakimbiza, na kwa hivyo roho zao zikawa na shida na wasiwasi, kwa sababu waliona kifo. Na saa ile wale waliokuwa na roho ambazo ni nyepesi walianza kulia, wakaanza kulalamika. Wanauliza mbona kugekosa makaburi pale, pale umetutoa. Na wakaanza na shida. Na wakati walikuwa katika ile hali, Biblia inasema ya kwamba Mungu akaongea na Musa, akamwambia waambie Waisraeli, hii sio saa ya kulalamika, sio saa ya kulia, lakini ni saa ya kusonga mbele. Wao wanaona ziwa na wanaona farasi wa Farao, naye Musa anawaambia ni wakati wa kusonga mbele. Na wakati walisonga mbele kidogo, Mungu akamwambia Musa, inua kijiti chako ukielekeza ziwa la Shamu. Na mara alipofanya vile, lile ziwa likageuka mara mbili na kukawa na barabara pale. Ukisoma mstari wa 29 unasema, na wao watoto wa Israeli wakapita kwenye barabara ambayo ilikuwa kavu na ilikuwa ni katikati ya ziwa, nayo maji yakawa yamesimama kama ukuta. Na wakati walimalizia pande ile ingine, mstari wa 30, naye Mungu akawaokoa Waisraeli siku hiyo na mkono wake kutokana na Wamisri. Na wakati wa Israeli walipoona hivyo, wakaona wamevuka ziwa la Shamu, wakaona wametokea pande ile ingine na hawakuangamizwa na maji, roho zao zikaanza kuona ukubwa wa Mungu. Bwana wetu asifiwe. Na mstari huo wa kumalizia, neno nasema, na wakati wa Israeli waliona hayo matendo makubwa ya Mungu ambayo aliwatendea, na Waisraeli na Wamisri ambao waliwafuata wakaangamia, hao watu wa Israeli wakamwogopa Mungu na wakamwamini Mungu na mtumishi wake Moses. Bwana asifiwe. Ati walifanya nini? Kitu ya kwanza walifanya nini? Wakaogopa Mungu, wakaheshimu Mungu. Wakati waliona matendo ya Mungu, wakaona kweli huyu ni Mungu ambaye anaweza. Huyu ni Mungu ambaye anaweza kutuepusha na vifo. Ni Mungu mkubwa. Yaani roho zao zikawa na hali ya kufurahia. Ala pamoja na hiyo, sababu walikuwa wameona Musa ameinua kijiti na wameona tena ameonyesha kijiti na yale maji imewaangamiza wa Misri, roho zao zikawa na heshima kwa mtumishi wa Mungu Musa. Bwana asifiwe. Walipita mtihani ama walianguka mtihani? Walipita mtihani, na ikawa ndani ya roho ya Mungu alikuwa anataka awajaribu namna hiyo. Pale bereni wakati waliona ziwa na wakaona farasi wa Farao, roho zao zikawa na uchafu mwingi. Wengine wakaanza kulalamika, wengine wakaanza kulia. Na saa ile Mungu amejiandaa kabisa ya kwamba atawaepusha na janga. Bwana wetu asifiwe. Kuna wakati Mungu anaruhusu majanga kwa maisha ya Wakristo. Kuna wakati unaona ni kama Mungu hajali, unaona ni kama Mungu hasikii maombi, unaona haya mambo umepitia kwa wakati mrefu. Lakini mtu wa Mungu, siku ya leo naomba uelewe neno la Mungu. Kunao wakati ambao Mungu anaamua, nitakupitishia hii njia ambao ni nyika iliyo na majaribu, ili wakati mmoja uweze kuwa na ushuhuda ya kwamba nimemwamini Mungu ambaye ana uwezo. Bwana asifiwe. Kile tunaona sura ya 15, wakati waliona yani wokovu wa Mungu, wakati waliona hayo matendo ambayo Mungu ameyafanya, sura ya 15 utaona kuna wimbo wa sifa, kuna nyimbo mbili pale. Sura ya 15 utaona wimbo wa Musa, na sio ule ambaye aliimba peke yake.
Aliongoza Waisraeli wakaimba wimbo wa sifa wakati waliona vile Mungu amewapatia ukombozi wa hali ya juu, naye Mungu akafurahia kuona ya kwamba wanamwamini yeye. Bwana wetu asifiwe. Usimalizie changamoto, mtu wa Mungu, usimalizie jaribu lolote lile katika hali ya kushindwa. Elewa ya kwamba hata wakati uko katikati, kama vile Waisraeli walikuwa katikati ya lile ziwa la Shamu, Mungu alikuwa anawatazamia akiamua ya kwamba nitawapatia ushindi. Bwana wetu asifiwe. Na hii ikawa ni sababu ya kwanza Mungu anapitishia watu wake kwenye majaribio. Na sababu ya pili, kwenye kitabu cha sura ya 15, soma sura ya 15, andika hiyo. Unayo sababu ingine pale tutaona na wewe. Neno la Mungu lasema mstari ule wa 23, walifika mahali panaitwa Mara. Walipomaliza kuimba wimbo wa sifa ambao Musa aliongoza, na wakati Musa alimalizia naye Miriam akaendelea akawaongoza Waisraeli wakaimba wimbo wa sifa. Walipomaliza wimbo wa sifa, kwa sababu waliona ushindi wa Mungu, walipoendelea na safari walifika mahali panaitwa Mara. That is now verse number 23. They came to Mara. The waters of Mara was bitter. God gave them sweet waters. Nataka nikuambie sababu ya pili ya kupitishwa kwenye barabara ya majaribio ama jangwa. It is to test their faith and dependency upon God. Mungu alikuwa anataka kufanya nini kwa hawa watu? Alikuwa anataka atazame katika zile hali ambao wanapitia, atazame aone ya kwamba kama imani yao itakaa kwa Mungu peke yake ama itageuka kwa yale mambo ambao wanaenda wakiona kwa njia. Kuna mambo mengi waliona, na Mungu alikuwa anawapitishia njia ambayo inakaa njia ya majaribu, kwa sababu alitaka imani yao ipande sana kwa Mungu. Bwana wetu asifiwe. Na tena Mungu alikuwa anataka aone kama watategemea labda wale washauri wengine wanaweza kuwashauri wakati wa mahitaji ama wakati wa shida. Wakristo wanapata washauri wengi sana. Eneo kama hili ambao Waisraeli walifika, ya kwamba wako na kiu, hawana maji, na ile chemichemi peke yake wameona inatoa maji ambao si maji mazuri, ni maji mabaya. Ule ndio wakati ambao washauri wengi sana wanatokea, ambao wanakuonyesha kwamba huyu Mungu ambaye alikwambia uanze safari ya wokovu, huyu Mungu ambaye amekwambia ufanye hii huduma, amekusahau. Kwa sababu hata maji pekee hawezi akatoa. Ulikuwa ni wakati mgumu kwa Waisraeli, na wakati hakuwa na time, soma vizuri utaona walihangaika, wakawa na wakati mgumu. Na wale wale watu ambao nimewataja ambao walikuwa pamoja na Waisraeli, wengi ni wale walikuwa na roho ambao ni ya kuvunjika haraka. Na kuanga mwenzangu msikilizaji mwangalifu, kila mara unapotembea katika safari hii ya uzima wa milele, katika maisha ya siku baada ya ingine, kuanga uangalifu, marafiki zako wanakuwa ni akina nani? Ni wale wanakuwa na roho ya kuvunjika haraka, ama ni wale wanaweza kukuambia tusubiri tu, Mungu atatupatia suluhisho ya hili jambo. Ikawa wakati walifika hapa, ukawa wakati wa kuhangaika, hakuna maji, watoto wanaanza kufa, wanadamu wanalia, hakuna maji. Na wakati ule walipoanza kumrukia Musa kwa maneno, naye Musa akamwendea Mungu. Na mstari ule ambao tunasoma, hebu soma na mimi 14 verse number, no, not 14, I think.
Chapter 15, I'm sorry, chapter 15 verse number 23. Hebu soma na mimi verse number 23. Na wakati walifika Mara, hawangeweza kunywa maji ya Mara, sababu ilikuwa maji chungu, na kwa hivyo wakaiita Mara, sababu chemichemi ile ilikuwa na maji chungu. Na watu wakalalamika kwa Musa wakisema, sasa tutakunywa nini? Naye Musa akamlilia Mungu, naye Mungu akamwonyesha mti fulani. Na wakati alichuna ule mti akarusha ndani ya maji, yale maji yakawa tamu tena. Na pale pale Musa akawatengenezea madhabahu ambayo iliwafanya waelewe ya kwamba Mungu ako uhai. Bwana wetu asifiwe. Unasikia? Hebu sikiliza hapo mstari wa 24. And the people murmured against Moses, saying, what shall we drink? Ikasema ya kwamba sababu ya pili ambao Mungu alikuwa anataka kuwajaribu ni ya kwamba aone kama imani yao, imani ya Waisraeli itapungua. Itaanza kuonekana imeyubayuba kwa sababu ameona hali ambayo si ya kawaida, ama imani yao itainuka na wamtazamie yeye kama ana uwezo wa kuwapatia maji katika nyika. Bwana wetu atusaidie. Kuna wakati ambao hali hata haijaenda sana, umeingia katika majaribio ya aina fulani. Inaweza kuwa kama vile nilianza kusema, inaweza kuwa ni ugonjwa, unaona kama imekaa sana. Inaweza kuwa ni hali kama hii iliyo katika nchi yetu, kuna uchumi ambao umeharibika, pesa hazipatikani, biashara zimeharibika. Kuna wakati kama huu unafika na watu wengi wanaanza kuimba wimbo kama ule wimbo wa watu ambao hawamwelewi Mungu. Mungu umetuachilia haya mambo, badala ya kuinua imani na kutazamia Mungu ambaye anaweza kupeana kile ambacho hatuna. Bwana wetu asifiwe. God normally brings this kind of catastrophe in order to elevate our faith and to enable our dependency, yani hali zetu za kumtumainia Bwana ziweze kuinuka zaidi ya vile zinakuwa. Bwana wetu asifiwe. Mwenzangu msikilizaji, naomba tuelewe hili jambo vizuri, ya kwamba maisha yako haijafika kikomo. We are not yet to our destiny. Na katikati ya ahadi ambayo Mungu ametoa na kuafikiana kwa hiyo ahadi, kunayo maisha ambayo tutaishi. Bwana wetu asifiwe. Kuna maisha ambayo tutaishi, na haujui kesho yako inakuwa namna gani. Majaribu haikuji iweze kukumaliza nguvu. Majaribu haikuji ama changamoto za maisha iweze kuonyesha Mungu hajali, lakini inakuja kukuandaa kwa sababu ya maisha ambayo bado tutaishi. Bwana wetu asifiwe. Mara haikukuwa mwisho wa safari ya Waisraeli. Na hiki kisima ambao Mungu aliwapatia haikukuwa ya mwisho. Walikunywa kwa wakati ule walikuwa pale na wakaburudika, lakini mbele yao palikuwa na safari ya kwenda. Bwana wetu asifiwe. Verse number 26, kuna kitu nasoma hapa. Verse number, hebu soma na mimi verse number 26.
And said, if thou wilt diligently hearken to the voice of the Lord thy God, and wilt do that which is right in his sight, and wilt give ear to his commandments, and keep all the statutes, I will put none of these diseases upon thee, which I have brought upon the Egyptians, for I am the Lord that healeth thee. Bwana wetu asifiwe. Pamoja na hiyo, Mungu pamoja na kuwapatia chemichemi ya maji, na wakaburudika wakakunywa, na sasa wakawa sasa wako tayari tena kwa safari. Kuna kitu Mungu aliwaahidia, sababu alielewa mbele zao kuna tauni, kuna magonjwa, kuna changamoto zingine. Mungu akamwambia Musa, waambie watu wangu ya kwamba kama watashika sheria zangu, that is now verse number 26, kama mtazishika sheria zangu kwa dhati na muipokee sauti yangu mimi Bwana wenu, na mimi nitafanya yale yote ambao nafaa kufanya kwenu, nitawasikiliza kwa sikio langu, na kama mtazishika sheria zangu na muziheshimu, I will put none of these diseases, hizi magonjwa ambazo mnaziona ambazo zilikuwa na Wamisri, sitaikubalia tena ije juu ya maisha zenu. Bwana asifiwe. It was a kind of an agreement Mungu alitaka kuweka na hawa watu. Sikuambia hivyo tu nitawaondolea magonjwa, anawaambia na kama kuanzia leo si mmekunywa maji na mmetosha, kama kuanzia leo mtaheshimu sauti yangu ambao mtasikia na masikio zenu na muweke sheria zangu, zile magonjwa ambazo mliziona na Wamisri sitakubalia iwapate hata kidogo, kwa maana mimi nitakuwa Jehova ambaye anawaponya. Bwana asifiwe. Mimi naona kitu hapa, wenzangu wasikilizaji. Mungu alifurahia wakati hawa watu walikunywa maji na wakapata nguvu tena, na wakaamini Musa sana, na wakamwambia wewe ni kiongozi mwema, na wakaamini sheria za Mungu. Mungu alifurahi na akawaambia hata magonjwa barabarani ambao mnapitia, mimi ni Mungu wenu na sitawapatia wakati wa kuwa na magonjwa. Bwana wetu atusaidie. Na ya tatu ambao nitaizungumzia ikiwa ya mwisho, Mungu aliwapitishia kwenye changamoto ya milima na mabonde. Kwa sababu gani? God was intending to test their loyalty to Moses, their leader. Mungu alitaka aone kama hawa watu watagaidi. Sina wakati wa kuongea, lakini kutoka hii eneo ndio tunapata watu kama Dathan na Kora, ambao wakati tu walikuwa wanaongozwa na Musa, wakaigiza shauku na uongozi wa Musa na wakaanza kulalamika na wakawa na mambo mengi wanaongea. Ni kama tu huyu Musa ndiye tu Mungu anaweza tumia, hata sisi Mungu anaweza kutumia. Ukisoma Exodus chapter 16, kuna wakati ambao Mungu aliongea, na wakati aliongea haya ilikuwa tu ni kuwahakikishia Waisraeli ya kwamba ni mimi nimemchagua Musa ambaye atawaongoza na atawafikisha kwenye nchi ambayo nimeagana. Bwana wetu asifiwe. Mungu alikuwa ameagana na Abrahamu na akina Isaac na wengine, na Mungu akaagana na Waisraeli wakati walitoka Misri. Ikawa katikati ya jangwa kukatokea watu wengine ambao wanaitwa kina Dathan, Kora na wengine na mambo kama haya, na hatuwezi soma haya sababu ya time.
Lakini wakati Mungu alikasirika, aliambia hawa watu wakuje na familia zao, na wakawa mbele za Mungu hawana ushahidi wa vile wanalalamika mbele za Mungu kwa sababu ya Musa. Na wakati Mungu aliamua kuwaua, walikufa. Na ni mpaka wakati ambao Musa alimwambia Harun, chukua chombo chako cha kuteketeza ubali mbele za Mungu na uiweke na uombe Mungu aondoe tauni. Bwana wetu asifiwe. Mungu alikuwa amekasirikia nini? Alikasirikia wale watu ambao hawana loyalty kwa Musa. Waliona ya kwamba Musa hafai. Sensa yako na uombe Mungu asitishe hii tauni. Wakati Mungu alisitisha, Waisraeli wakawa wameamua ya kwamba sasa sisi Musa ndiye kiongozi wetu. Bwana wetu asifiwe. Kuna wakati ambao tunaishi maisha ambayo ndani yako una shaka, ndani yako unalalamika, ndani yako hauna loyalty. Mungu alihakikisha ya kwamba amewaua sehemu ya Waisraeli ili wale watasalia waweze kujua ya kwamba Mungu amemchagua Musa na Musa ndiye kiongozi mpaka mahali Mungu ataamua, na kwa hivyo wakaweka their loyalty to Moses. Bwana wetu asifiwe. Hata nchi kuna wakati Mungu anaachilia tauni kwa sababu watu wamekataa sheria za nchi. Kuna wakati watu wanasusia uongozi. Kuna wakati watu wanaamkia, wanarukia uongozi ambao umewekwa, na saa kama zile Mungu anarusha kitu kama tauni na inakuja ili Mungu aweze kuwajaribia watu wake. Kama sitamaliza, kuna kitu nataka niseme ya kwamba baada ya haya matukio ambayo nimeyasema, Waisraeli walifika sehemu wakampenda Musa, wakamwamini, wakamweka mbele zao kama kiongozi, na wakawa hawana kubishana tena. Nao wakati walifanya hivyo, kuna mambo mawili ambayo tunaona Mungu alifanya. Na kitu ya kwanza, Mungu alisema ya kwamba nitawapatia mkate bila kutafuta. Ukisoma sura ya 16 utaona Mungu akamwambia Musa, waambie Waisraeli kila siku wataondoka, wataokota mkate wa kula na wataweka ya kesho, na ikawa namna hiyo kwa kipindi kirefu sana, wakati hawa watu walikuwa wanamuelewa na wanamsikia Musa. Na ya pili ikawa sura ya 13 kianzia mstari wa 21 tunaona Mungu akawapatia mambo mawili. Mchana akawapatia wingu ambalo lilikuwa linawaongoza, wakawa hakuna kuradarada kwa njia tena, kwa sababu Mungu ameweka wingu juu yao mchana, na wakati wa usiku Mungu anaweka guzo la moto ama a torch of fire wakati wa usiku. Na ikawa wakati ule walikuwa wana haya mambo mawili, kawa ni uwepo wa Bwana ambao ulikubali kutembea pamoja na wao. Bwana wetu asifiwe. Safari hii ya Waisraeli ilikuwa na changamoto mwanzo mwanzoni, na kabla Musa amalize hatamu yake ya uongozi, hawa watu walikuwa wamefika kipindi ya kwamba sasa Mungu anatembea na wao wakati wa mchana na wakati wa usiku, sababu walikuwa wamekubaliana ya kwamba sasa Musa ni kiongozi wetu na tutatii sheria na kuzipenda sheria za Mungu. Bwana wetu asifiwe. Haya mambo matatu nimeyaongea, kuna mengine mengi, na ningeomba hivi msikilizaji wangu, tunapomalizia, ya kwamba sio kila tufani inakuja ikumalize, sio kila changamoto inakuja ikumalizie. Haikuji ikiwa na nia baya, lakini wakati mwingi tunaona Mungu anakuwa na kusudi ya kuturekebisha na kutujaribu, aweze kuona vile tunampenda, vile tunamtii, aweze kuona kama imani yetu itapungua kwake, aweze kuona kama tunamtumainia yeye, na hatimaye aweze kuona Kama tunaheshimu viongozi ambao Mungu wetu ametupatia. Bwana wetu asifiwe. Sio kila tufani, sio kila jaribio na sio kila hali inakuwa ya kukumaliza. Mungu akiwa ndani ya jaribio, Mungu akiwa ndani ya jangwa ambazo tunapitia, Mungu anakuwa amekusudia mambo mazuri. Ni kwa sababu haya tunaona masalio ya wengine wa Waisraeli ambao walifika katika nchi ya Canaan na wakawa wameshika ahadi ambazo Mungu amesema. Majaribu haikuji kuondoe kwa hatima yako. Changamoto hazikuji zikuondoe kwa hatima yako, lakini nakuwa ni njia ya kukuandaa kuwa mwema sana na hata kufikia eneo ambao Mungu amekuwekea. Mungu awabariki na Mungu alibariki neno lake. Na tuombe pamoja. Bwana wa rehema, katika jina la Yesu, tumekuelewa sana siku ya leo, na naomba ya kwamba saidia msikilizaji wangu kuelewa ya kwamba kila wakati ambao Mungu unatujaribu, wakati mwingine napitia mambo mazito kwa maisha, inaweza kuwa ni magonjwa, maradhi, ukosefu wa mali na fedha, lakini kwa kila kitu nia yako na sisi ni nzuri. Naomba Mungu wetu tusaidie kuelewa hiyo. Sio kila tufani inakuja kutumaliza, sio kila shida, sio kila jaribio inakuja kumaliza. Lakini Baba wetu, na tazamia kuona kama kuna utiifu hata wakati wa majaribio. Unatujaribu kuona kama tutaheshimu sheria zako na wakubwa ambao Mungu wetu umetuteulia. Tusaidie Baba, wakati kama huu ukifika, tunaelewa ni wakati wetu wa kuinua imani na hali zetu za kukutegemea. Ewe Baba, tusaidie hata kuelewa ya kwamba wakati wa majaribio unajaribu kuona kama tunazo heshima na kuwatambua viongozi ambao umetuwekea mbele. Asante sababu ya hatima nzuri ambao umetuandalia. Naombea msikilizaji wangu kwamba katika kila eneo patie nguvu za kupasua na kushinda majaribio na hatimaye kufika kwenye hatima ya milele ambao ni uzima wa milele. Katika safari Baba ya majaribio, wapatie watu wako ushindi. Tubariki Baba wetu, bariki neno lako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa rehema, tunaomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema.